I'm an alumni of Kisumu Girls, a proud alumni, because I was able to get the grade that would enable me to go to JKUAT to do mechanical engineering.
Na sasa najiunga na Thika Campus kwa medicine.
Naitwa Masinde Muliro University, naenda fanya Bachelor of Economics huko.
Najiunga na chuo kikuu cha Maseno University kwenda kufanya Bachelor of Education Science.
Najiunga na chuo kikuu cha Kenyatta kuenda kusomea engineering.
Naenda kusomea Information Technology Kabarak University.
Kwenda chuo kikuu cha Meru University of Science and Technology, nasomea Bachelor of Technology in Electrical and Electronic Engineering.
Na niliitwa kufanyia Medicine Great Lakes University of Kisumu.
Naenda kufanya Bachelor of Science in Industrial Chemistry Chuka University.
Pata Tom Mboya University kwenye naenda kusomea Bachelor of Education Arts with IT.
Nasoma Daystar University, nafanya Education in English and Literature.
Kirinyaga University ambapo nimeitiwa na kozi ya Bachelor of Science in Computer System and Engineering.
Na naenda kujiunga na chuo kikuu cha Chuka University kwa naenda kufanya course Bachelor of Science in Biology.
Nataka kujoin Pwani University, naenda kusomea course ya Biochemistry.
Nataka kuelekea University of Nairobi pursue degree ya Arts.
Nimesomea Shimo la Tewa kwa kutokamana na msaada ambao nimeupata kwenye serikali kuu yetu hii ya Kwale County.
Wakati nilipokuwa Kinango Boys niliweza kwa apply bursary za county na nikaweza kufaidika nazo na nikasoma kwa bidii mpaka sasa nikapita.
I did not struggle with my education in high school because of the effort that was made by my county. I want to say thank you.
Hii ni kazi kuu sana serikali ambayo inafanya haswa kaunti hii ya Kwale, inainua ndoto za vijana, inainua, inasaidia hata wale wazazi wasiojiweza. Maana kusema kweli, kama isingekuwa hii fursa ambayo imetokea hapa, ambayo ni mipango ya serikali na kaunti yako mara inatupangia sisi, basi wengineo tusingeweza kufika kule ambapo tunapaswa kuenda. Na asante, shukrani sana za dhati na kupatia madam.
For me, na feel vizuri kwa sababu imenifunza by the way toka high school na hakuna hata siku moja nisharegeshwa nyumbani juu ya fee.
Nilipata opportunity ya kuweza kuwa sponsored na county secondary.
Nilibahatika kupata msaada wa county nikafundishwa tokea form 1 hadi nikamaliza form 4 last year.
Wanafunzi wengi hasa wengi wanaweza kuwa wamepita mitihani ya shule ya upili, lakini uwezo wa kwenda chuo kikuu inakuwa ni shida.
Kuraise hiyo fund ya hiyo university huwa ni ngumu. Sasa tukipata msaada kama huu, watu kama sisi watu tunashukuru.
Na kama isingalikuwa gavana wangu Mvurya na deputy wake Achani, nisingekuwa penye nimefika. Nasema asante, naendelee na moyo huu.
Sasa ningependa kushukuru hii county kwa sababu venye inatusaidia kutulipia fee, at least hatukai nyuma kama kitambo. Unapata unaenda shule unasoma, kwa sababu hata saizi tunaendelea na online classes.
I can say this is the great opportunity ambayo nimeipata na for sure sitaweza kuichukulia kimchezo.
Na tunamwombea Mungu ampe moyo huo huo, aendeleze juhudi hizo hizo ili kuwezesha wanafunzi wengi wa Kwale wapate nafasi katika vyuo vikuu na katika kufanikisha ndoto zao katika masomo.
Na zaidi yote nawashukuru gavana na naibu wake kwa msaada wao waliotusaidia. Hata sasa tunaona kuwa tutafanikiwa maishani.
Napenda kutoa shukrani kubwa sana na naomba waendelee na moyo huu huu ambao utaweza saidia wale walio wachochole wapate kupeleka watoto wao shule.
Nina appreciate sana msaada wa gavana. Alafu maoni yangu nataka aendelee na moyo huo huo ili asaidie na wale wengine, jamii ifaidike.
Na wish aendelee ili aweze kuendelea kutulipia fees, maana hatuwezi jua maybe yake zatolewa mwenye atakuja maybe hatatulipia. So mimi ningewish azidi kuendelea ndo azidi kutulipia.
Ningependa kuwashauri wenye bado wanasoma waongeze bidii katika masomo, kwa sababu kusoma sahihi ukifaulu tu unachukuliwa na county wanakufundisha.
Sina mengi, Bali ni hayo, ila kumshukuru tu gavana wetu na mdogo wake kwa juhudi zake anazotufanyia sisi kama wanafunzi wa Kwale County. Asanteni sana, na tumuombee gavana wetu azidi kuwa na moyo huo ili tusaidie hata tumalize masomo yetu chuo kikuu.